Nijibu, kuna haja wewe kuja kwa mkutano? Hakuna haja.
Maybe nataka kukusikia, lakini anyway, nakuelewa.
Usikie nini na tayari umeshasema hunipendi, umesema hupendi Jalas.
Yes.
Unakuja kwa mkutano kufanya nini? Aya, umekuja kwa ile mkutano tayari ndio wewe umefika kwa mkutano.
Ndio. Yes.
Kumbuka hawa wenye nimewaita hapa, nimewavalisha kofia, nimewavalisha matisha zangu, hawa ni watu wangu, nataka kuambia jinsi tunataka kusonga.
Yes. Yes.
Kisha wewe unakuja kuharibu mkutano wangu, kwenda wewe hakuna nini basi, na kuna watu wangu wako pale. Wengine nimewasafirisha na nitawalipa pia kutoka hapa na niwapatie kitu yao kidogo, nikwambie kwa kuwacha kazi yako kuja kunisikiza. Shika hii kidogo, ukifika nyumbani usikose kitu ya kula. Alafu unataka kuharibu ile mkutano. Utapigwa. Utapigwa, kisha itasemekana huu ni goons.
Okay.
Sio goons, ni ujinga yako imefanya ukapigwa.
All right. So
Uko hospitalini kwa sababu ya ujinga yako.
Okay.
So kama hupendi mwanasiasa, usije kwa mkutano yake.
Yes. All right.
Na ukipatikana kwa hiyo mkutano, sikiza, unyamaza, toka na uende bila kuvuruga.
Mnajua vile mambo inaenda hapa, watu wajitayarishe, Jalang'o atachukua hiyo kiti ya seneta. Nimeangalia hivi, Jalang'o ana opposition, hiyo ni number one. Number two, mnajua Sifuna arudi kwa hiyo kiti. Jalang'o ako na backup ya ODM. So Jalang'o anaenda na hiyo kiti ya senator. Ni reality, watu wanafaa wazoe mapema. Mi nawaambia tu facts vile mambo inaenda hapa kwa ground. Number two, hii video nimeona watu wengi sana wakiipost na wanaipost na agenda Jalang'o ameongea kitu ingine mbaya sana. Mi ndasema tu ukweli, Jalang'o akifanyaga mambo ya ufedule nasemaga, na hakuna kitu Jalang'o ameongea kwa hiyo video ati ya kustua. Niwaulize, ni nchi gani kwa hii dunia politician halipagi wafuasi wake? Hiyo ni point number one. Ni nchi gani politics inafanyikaga na politician hajalipa supporters au hajaleta hapo? Tunajua watu wa DCP pia, watu wa one term wanalipa masupporters, watu wa two term wanalipa supporters. Hakuna kitu Jalang'o ameongea hapo, watu wanafaa kukani kama ameongea kitu ingine sijui obnoxious ama nini. Ameongea tu ukweli. Point ingine Jalang'o ameongea hapo kwa hiyo video, watu wanafaa wajue ni hiyo ya kushout one term kwa mkutano ya two term. Ama we ni mtu wa two term unaenda kushout one term, sawa, kwa mkutano ya watu wa one term. Hiyo ni ujinga. Utaenda kuprove huko ubodi yako, utapigwa, sawa, utaumia, hata unaweza madwa na maisha itaendelea. Ni wisdom. Na Jalang'o amesema kitu moja poa sana. Kama upendi politician na umejipata kwa hiyo mkutano, sikia kitu huyo politician anasema na utoke hapo uende home. Na hivyo ndo venye vijana mnafaa kufanya. Usilete ufast body kwa mkutano ya wenyewe. At the end of the day, wewe ndo utaumia. Unanipata? Because unajua kwanza kitu Jalang'o amesema, kuna watu hulipwa, tunajua, kwenda kuharibu mkutano. Hata akina Sifuna vile walikuwa wameenda Kisumu, so walisema kuna watu wamelipwa. Hakuna politician alipagi watu. Lakini jaribu sana kama kijana usilipwe kwenda kuharibu mkutano. Lipwa vile Jalang'o amesema, uende uvae shati, sawa, uvae kofia na urudi home. Because vijana nyi hata muadvisiwe hamwezi sikia. So lipwa uende uvae shati, sawa, uvae kofia na urudi home. Usilipwe ati uende ulete zogo, because ukishikwa hakuna politician atakuja kukutoa. Na mnajua nasema ukweli, ukishikwa utakaa ndani. So afadhali ulipo uvae shati uende ukae hapo usikie politician halafu urudi home. Muliona wale walienda kuharibu ile mkutano huko sijui Ol Kalou.
Si mliona vile walifanywa mbaya? Au walilipwa kwenda kuharibu mkutano. Hiyo wacheni because mnapenda pesa na hata muadvaisiwe hamwezi sikia. So Jalang'o amesema kitu ya ukweli, vaa shati ya huyo candidate amekulipa, enda hapo kama spectator, sikia kitu huyo candidate anasema, urudi home. Mambo ya violence wacha, because wewe ukiwa kwa mkutano ya politician, hata kama upendi ulete zogo, utapigwa, alafu utasema ni goons. Hizo mkutano unapigwa hata na watu si goons. Watu watakupiga ni mafans wa huyo politician, wale wanampenda. Unanipata? Hiyo ni kama kuingia kwa nyumba ya mtu na kuanza kuweka rules zako. Ah, watu unajua wako na gathering pale, stay away. Hata Museveni wa Uganda ule ako na power na tunajua haezi toka kwa hiyo kiti, analipaga watu kwenda mkutano. So tuambianeni tu ukweli vile vitu zinaenda hapa. Hakuna kitu Jalang'o amesema, mnanipata, ya kustua watu sana. Na kuna kitu Jalang'o amesema na ni sad sana, ameongelea about Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou tunajua walivote kitribal na maGen Z, hiyo ndo kitu nawaambia tusiende huko, tuvotieni mtu sawa juu ya agenda huyo mtu ako nazo. Tusivotie mtu because anatoka tribe fulani ama mtu fulani ndo anasema tuvotie mtu. Msikontroliwe, weka hivi because mnajua hii elections vile inakuja ni sad sana. Kuna macandidate wengi hawako kwa hizi machama kubwa kubwa, but agenda zao ni poa, lakini ni sad watu watavotia ule mtu ako na chama kubwa ama ule mtu amesema tuvotie huyu. Hiyo ni kitu moja tunafaa kudo away nayo. Afadhali hata kura yako upatie ule mtu unajua ule ajenda yake ni safi na ajenda yake ni pure, patia huyo mtu, hata kama hatashinda, at least wewe ulivote wisely. Hii mambo ya kuvotia mtu because ati nani amesema, hiyo ni ufala. Hii age yetu si ya hiyo, na hiyo ni mambo ya kitambo. So ni best tuvotie mtu ule ako na agenda fiti, na mi si wadanganyi, tutachagua leaders wa poa. Lakini hii ati yo huyu ndo mkubwa wa hii community, hiyo ni ufala, inafaa tuachane nayo kabisa. But ni sad sana hata nikiongea hivyo, watu watavotia mtu because ya tribe yake, watu watavotia mtu because mtu fulani amesema. Angalieni hata huyo mtu mnataka kuvotia pali alikuwa amefanya nini. Na kuna watu wengine wako mtaani, wale wamekuwa tu na nyinyi hapo mtaani, mnawajua vizuri, na unasikia anasimama na unajua huyu ni msee mpoa. Unajua mnashindanga na watu wengine mtaani, mnajua tabia zao, na ni sad sana huyu mtu wa mtaani, mtu mnajua atasema nataka kusimama, achukue position fulani, lakini mtamnyima, mpatie mtu amewapatia do ama mpatie mtu anatoka chama fulani. Hiyo ni mbaya sana na ni blunder. Na hiyo ndo kitu Jalang'o amesema hapo, ameongea about tribalism, but ni reality. Sijaisikia interview ya Mwakishada sana. Nilikuwa hata najipatia nguvu kidogo, nikashindwa kusikia huko akiendelea. Sasa nikatafuta tu hizo video watu wamekatakata za maana nisikie, lakini mkiangalia, unajua Jalang'o anakuanga na akili kushinda Mwakishada, yeye ndo anamvutishaga line. So hii ndo interview ya kwanza Mwakishada amekaa hapo akaacha mtu akaongea na mtu ako na points. Jalang'o amesema ukweli, mi nawaambia tu, siko hii side ama hii side. Jalang'o ameongea ukweli hapo. Na mimi naweza penda kitu moja, hii kitu nilikuwa nasema ndasema, ule governor atashinda, kama ni Sakaja atarudi ama gavana ule atashinda, arudishe Geoffrey Mosiria kazi. Sawa? Nawaambianga hapa ni fool peke yake ndo hawezi change mind. Mi nimekuwa nikiongea juu ya Geoffrey Mosiria na clout chasing na content, lakini mnajua Geoffrey Mosiria Apart from kupenda content na kuclout chase, kwa ground kuna pali yeye hufanya kazi na yeye husaidia. Hii mambo ya mazingira, tuongee tu ukweli. Geoffrey Mosiria ni wale watu hawafai kuongezwa cheo. Na get because hiyo cheo tu kidogo ako nayo ishamshinda, imemjaza kichwa, ni famous kwa internet, unajua ako overwhelmed. Lakini kwa ground, apart from kuingia Telegram, anapenda hiyo mambo sana. Wakisii wengine wanatuaibishaga. Geoffrey Mosiria anapenda hiyo mambo, lakini mimi naweza penda huo msee arudi kwa hiyo position yuko. Ni ngumu sana, mi nawaambia, kupata mtu kama Geoffrey Mosiria ule anafanya vitu right kwa ground. Sawa, sasa ukipigia Geoffrey Mosiria umwambie sijui kuna church hapo hapo kwenyu wanapiga kelele na ni pali watu wanafaa kuishi, atafika na ata make sure hiyo church imetoka hapo. Story ingine ni ile Geoffrey Mosiria alienda kwa zile club za mastripa. Hizo club zilikuwanga karibu na pali watu wanaishi na watu wanaishi kwa familia. Hizo ni vitu important sana. Tuna need mtu anaziangalia kwa hii society yetu kama tunataka a better society. So ni ukweli mimi nasema na sidanganyi, jamaa anakuanga na kiherehere na anapenda mneti, lakini kwa ground huyu jamaa anafanya job kushinda watu wengi sana wale wamekaa kwa hiyo position. Unanipata? Kuna watu wengi sana wamekuwa kwa hiyo position Geoffrey Mosiria yuko, lakini ukiangalia ni nini walikuwa nafanya, hakuna, because watu tu wako na ile mentality ya Nairobi ya kitambo. So mi naweza penda Sakaja kama atarudi, najua because nimesikia sahii ni mapema kupredict mambo mingi. Sakaja kama atarudi, Geoffrey Mosiria asi lose job yake. Tuna need mtu kama huyo, ule anataka kufanya kazi aonekane ni mzuri, asiongezwe cheo kabisa. In fact hata niliona Sakaja alifanya kitu mzuri kumrudisha nyuma kidogo. Kama mnakumbuka the other day, hizi ni point za ukweli whether you guys like it or not. Geoffrey Mosiria alikuanga pale Nyayo Stadium akiambia watu wache kuvuka rodi hapo chini watumie footbridge. Na mnajua hiyo kitu inakuanga important sana, ndo maana footbridge imetengenezwa. Eh? Hiyo kuvuka hapo rodi inakuanga kitu ya ufala. Watu wengi hugongewa hapo na wanaenda Sayuni. Halafu kishagonga mtu hapo, unajua haimata kama uko na dinga ukigonga mtu kesi ni kesi, na mtu akidedi mtu amededi. Hakuna story itaanza ati oh, mbona kutumia footbridge. Unajua watu tu husema ati ukigonga mtu hapo hauna kesi. Bro, ukigonga mtu ni binadamu, uko na kesi. Na watu hutumia vibaya sana hiyo barabara, badala ya kutumia footbridge wanavuka tu hapo kifedule fedule. Mimi hata sielewagi, footbridge ni kitu moja polite, unapanda unaona madinga, yani hata kutumia hiyo kitu mi naonaga tu inakuwaga swag. Hizo ni vitu Geoffrey Mosiria hujipeleka kwa ground kierere na anazifanya. So mi nasema ule mtu ataingia kwa hiyo nini kiti ya ugavana, Geoffrey Mosiria asi lose job yake, because nawaambiaga hapa every day. Saa hii watu wana complain juu ya Sakaja, ni ukweli. If Sakaja atatoka, mi naongelea mambo ya Nairobi because mi ni Mnairobi. Hata ule politician ataingia hapo, msifikiri atakuwa malaika. Hakuna politician mzuri, narudia, but kuna a better politician ule atafanya vitu better. Ni same na Trump. Trump ni mtu wa ufala sana, lakini Trump sawa ni better kushinda Kamala because Trump tunaona anapunguza mambo ya ungesede. Nilikuwa naona juzi wanasema hata zile movie ziko na ungesede saa hii zimepungua. Kuna wakati movie yani walikuwa tu wana cast mambo ya ungesede. Netflix ulikuwa unaingia hivi, part za wangesede ni mingi sana, ma series mpya zile zinatengenezwa ungesede. Imagine hadi Malcolm in the Middle show ilikuanga poa sana. Sahi ati Malcolm amekuwa wakubwa, best yake moja ni Mngesede. Unanipata? So Trump si mpoa, lakini ni better kushinda Kamala.
Hakuna politician mzuri, but kuna politician better. Na watu wa Nairobi tuangalieni sana ule mtu tunataka kuchagua, tuweke hapo, because tunaweza pata mtu worse, sawa, kushinda huyo Sakaja. Tunasema huyo Sakaja mnajua tunaweza pata mtu worse kushinda Sakaja. So watu wakuwe careful sana saa hii saa kupiga kura. Tuangalieni manifesto ya mtu, tuangalie track record ya mtu, vitu mingi sana tunafaa kuangalia. But hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni tukiangalia kwa ground na tukiongea reality, hakuna mtu anaenda kupigana na Jalang'o hapo. Jalang'o anataka kushinda hii kitu vismooth. Niambieni, Sifuna amesema hataki hiyo kiti na tunaona Sifuna ameanza kufikiria vitu zingine. Ni nani mnafikiria ata compete na Jalasi?